Muhagarare.
Kwa kusoma neno la Mungu.
Twenda gusoma amajambo y'Imana.
Tutasoma katika Luka 18, 18, 26.
Turasoma muri Luka 18:18 umurongo wa 26.
Sijui kama kuko mwenyeko na Biblia ya Kinyarwanda,
Sinzi niba hari ufite Bibiliya yo mu Kinyarwanda, ndasoma mu Giswahili.
lakini nitasoma mu Kiswahili kwanza tu. Tena tutasoma mu jina la Yesu Kristo.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu mama yako na baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja, bado viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Na waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Tuweze kuikala.
Twakwicara.
Ombeni atuombee
Ombeni adusabire
kwa neno hili
kw'iri jambo
na kwa nafsi zetu.
kandi no ku bugingo bwacu.
Tunakushukuru Baba kwa uko mwema.
Turagushimye Data kuri mwiza,
Asante kwa hii neno.
urakoze kw'iri jambo.
Seigneur, ni neno yenyewe ulisemaka.
Data, ni ijambo ryo wavuze,
Wewe uingie ndani, wewe ndio itafsirie.
winjire muri ryo kandi utubwire ibyo ushaka.
Seigneur, mwenye anashima mbele yetu ni mwanadamu,
Data, uhagaze imbere yacu ni umuntu, umuganirize
umzungumzie na useme yeye njo akwe micro. Seigneur,
kandi abe imikoro Data,
atuambie nini unasema,
atubwire ibyo uvuga,
na si utayarishe mioyo zetu hapa
natwe utegure imitima yacu,
zikuwe tayari kupokea hii neno
tuzitegure kwakirira ijambo, kandi uduhereze kumvira,
na utupatie kutii, ututoshe nao ni usingizi.
dukuremo gusinzira, utangire natwe, urangiraze natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Anza nasi umalize nasi, ni jina lako Yesu Kristo, amen.
Bwana wetu awabariki sana.
Imana ibahire cyane.
Nashukuru Mungu kujiona mbele zenu.
Nshimira Imana kwibona hagati yanyu.
Nimemaliza katika hospitali siku 4.
Ndangije muri hopitali iminsi 4,
Siku ya 5 njo nafikiri njo nilirudia sikumbuke.
umunsi wa gatanu ni ho navuyeyo, ariko ntabwo ndi kwibuka neza,
Kwa hiyo kwa kweli hali yangu ilikuwa mubaya sana.
ntabwo nari ndi kwiyumva neza.
Hali yangu ilikuwa mbaya, lakini mlikuwa mnaniona nasimama, lakini nilikuwa mbali kabisa.
Mwari muri kundeba mpagaze, ariko nari ndi kwiyumva nabi.
Lakini Mungu ni mkubwa, ingali ananisimamisha, jina lake lipewe sifa.
Ariko Imana ni nini, iri kunshoboza, izina ryiwe rihabwa icubahiro.
Neno ambayo tulianzisha lenye tunaona hapa ilikuwa mtu
Ijambo twatangiye ryo turi kubona hano,
ni njoo unifuate.
ngwino ungurikire.
Mnajua Watoto tunao mara tunawafundisha tabia zetu,
Murabizi abana bo dufite kenshi na kenshi tubigisha imigerere yacu,
na mara na mara kama uko mzazi wa tabia mbaya, mzazi anakufuataka, mtoto anakufuataka.
kandi kenshi na kenshi iyo ufite imigendere mibi umwana aragukurikiza.
Kama uko na njia mzuri, na mtoto anakufuataka.
Iyo ufite inzira nziza umwana aragukurikiza.
Na hapa Yesu alikutana na huyu kijana,
Hano Yesu yasanze uyu musore,
na huyu kijana alijiona hana uzima wa milele.
uyu musore yirebye ko nta bugingo buhoraho afite.
Ijapokuwa sheria ya zamani ilikuwa inawafundisha eti waheshimu sheria 10 za Mungu.
Nubwo amategeko ga kera gababwiraga ko bizere amategeko 10 y'Imana,
Ule kijana alifuasa shauri ya wazazi,
ariko uyu musore yakurikiye ibyo ababyeyi biwe bamubwiraga.
walimshauria, alizifuata mzuri,
Ayo mategeko yose yarayakurikiranye neza,
na akafikia kuingia kanisani.
kandi yageze ko no kwinjira mu itorero.
Na wakati alipoingia kanisani,
N'igihe yinjiraga mu itorero
wakamfundisha amri 10 za Mungu.
bamwigishaga amategeko 10 y'Imana.
Nayo kwa sababu alikuwa anatii wazazi,
N'ayo mategeko kuko yumviraga ababyeyi
akaziheshimu.
yarazumviraga.
Ndio maana watoto inafaa
Nicyo gituma abana bigombwa
mnapasha kushika mashauri za wazazi.
kumvira ibyo ababyeyi bababwira.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
eti utii baba na mama yako
wumvire mama wawe na papa wawe
ili uweze kuishi mwinchi yenye Mungu anakupatia.
kugira uzagume mu gihugu Imana iguhereje.
Watoto wenye hawaheshimu, wapendwa, wanakufa munjia yenye ama kuishi maisha mafupi sana.
Abana batumvira ndabwo babaho cyane,
Wanaishi maisha mafupi.
ndabwo babaho cyane.
Ndio maana na washauria watoto,
Nicyo gituma inama nababwira abana,
musisikie mashauri ya watu wa nje.
mwe kumva inama z'abantu bo hanze.
Mara na mara mimi nawaambia watoto wetu,
Kenshi na kenshi abana bacu ndababwiraga,
wanaposikia mashauri ya nje watapotea,
bumvisha inama zo hanze bazagenda kure,
watakufa munjia yenye kumubaya sana.
bazapfa mu nzira imeze nabi cyane.
Nawaambia ya kwamba
Ndababwiye yuko
hapa nje kuko mashauri,
aha hanze hari inama,
wanakushauria, unakutana na mtu anakushauria vitu yenye mzazi haya kushauria.
uhura n'umuntu akakubwira inama y'ababyeyi batarakubwira,
Unaenda unasema mzazi alinifichaka kitu fulani
ukagenda ukavuga ngo hari icyo umubyeyi wanje yambishe,
ya mzuri.
ikintu cyiza cy'umubyeyi yanje yambishe.
Sawa Eva ginzi aliendaka kula ile tunda,
Nga Eva kundu yagiye arya iyo tunda,
akaenda inawezekana Mungu alitudanganya.
ngo Imana yaba yatubeshe.
Oru Mungu hadanganyake,
Urebye neza Imana ntabwo ibeshaga,
na mzazi hawezi kushauria mtoto wake kitu kibaya.
n'umubyeyi ntabwo yagira inama ikintu kibi umwana we.
Na nabii iko natuambia
Na profeta ari kutubwira,
kama uko na mtoto wako,
ufite umwana wawe,
kitu mzuri yenye unamupatia ni shauri mzuri,
ikintu cyiza wamuhereza ni inama nziza,
na kumupatia kusoma fasi mzuri,
kandi kugira yige ahantu heza,
na siku moja akuwe mtu wa
kandi umunsi umwe azaba umuntu wishobora,
maana mubatu.
umuntu w'ingenzi mu bantu.
Lakini Wakati unasikia ingine mashauri
Ariko Igihe wumvishe izindi nama,
itaacha unakuwa mpumbavu.
uzaba umuntu udafite icyo wakwigendaho.
Na kwa hiyo
Kandi kubw'ibyo,
nabii hapa anatupatia mifano mingi ya watoto.
hano umuhanuzi atubwira inama nyinshi z'abana.
Wapendwa, na Biblia hapa inasema
Bakundwa, na Bibiliya hano iravuze,
mtoto mwenye anaheshimu baba na mama
umwana wumvira papa wiwe na mama wiwe,
analeta heshima mujamaa ama utukufu mujamaa,
mbese atera agahingwe umuryango wiwe.
ashimisha umuryango wiwe.
Kirundi agahinga.
Okay. Kwa hiyo
Kubw'ibyo,
hapa sasa Yesu akakutana na huyu kijana.
hano Yesu ahura n'uyu musore.
Au jamaa wa huyu kijana walikuwa watu waaminifu.
Umuryango w'uyu musore wari wizeye,
Walimshauria mashauri mazuri.
bamugiriye inama nziza.
Yesu alipomkutana
Yesu igihe yamusanze
akamwambia, unaziheshimu sheria?
aramubwira, mbese wumvira amategeko?
Akasema, zote niliziheshimu tangia utoto wangu. Unasikia?
Aravuga yose na yose nayashize mu bikorwa nkiri umwana. Muri kumva?
Yesu akamuona akampenda,
Yesu amurebye aramukunda,
kwa sababu alikuwa mtoto mwenye alikuwa anasikia shauri za wazazi.
ko yari umwana wumvira inama z'ababyeyi.
Shauri za wazazi ni za mzuri,
Inama z'ababyeyi ni nziza,
sheria za Mungu ama amri za Mungu ni nzuri,
amategeko y'Imana ni meza, ariko
lakini wapendwa, hazina uzima wa milele ndani.
bakundwa ntabwo zifite ubugingo buhoraho.
Munifuate musikie mzuri,
Munyumve mwumve neza,
na Roho Mtakatifu akufikie, akufasirie mzuri
kandi Umwuka Wera akubwire neza ibyo ndi kuvuga,
na akufundishe zaidi ya jinsi mimi naweza kukufundisha.
kandi akwigishe ngukundu nakwigisha, arushe kukwigisha ngukundu nakwigisha,
Akwigishe kuruta kona kuigisha, kwa sababu mimi siwezi kukufasiria vizuri,
kuko njyewe ntabwo nabikubwira neza,
lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema
ariko Umwuka Wera Bibiliya iravuze,
atakapokuja atatufunulia yote
igihe azaza azaduhishurira byose,
na atatufundisha vyote vya siri ya Mungu.
kandi azatwigisha byose by'Imana.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Kwa hiyo huyu kijana Yesu alipomuona akamupenda,
Uyu musore Imana imubonye yaramukunze.
Yesu alipomuona akamupenda,
Yesu amubonye yaramukunze,
lakini hakukuwa na uzima wa milele.
ariko ntabwo yari afite ubugingo buhoraho.
Ndio maana alienda kwa Yesu
Nicyo gituma yagiye kwa Yesu, aramubwira Yesu,
akamwambia Yesu, mwalimu mzuri mwema,
mwarimu mwiza,
nifanye nini
nkora iki
nipate uzima wa milele?
kugira mbone ubugingo buhoraho?
Unaona?
Urareba,
Akamwambia mwema ni Mungu.
Yesu aramubwira umwiza ni Imana.
Kwa kweli Mungu ndio mzuri.
By'ukuri Imana niyo nziza,
Watu ni wabaya.
abantu ni babi.
Mtu hata kuwe namna gani kama haiko ndani Yesu ni mubaya kuliko nyama ya pori.
Umuntu nubwo yaba gute ni mubi kuruta n'igisimba
Mwenye haiko ndani Yesu.
udafite Yesu.
Kama Yesu na wewe haiko ndani yako,
Nawe niba Yesu atari muri wowe,
uko zaidi ya simba wa pori.
nawe uruta inyamaswa.
Na mimi pia.
Nanje
Ndio maana Tunakujaka mbele ya Yesu
Nicyo gituma tuza imbere ya Yesu
kusema tukamate tabia zake,
kugira twige kuri Yesu,
tukamate tabia zake, imico ye,
dufate imico ye,
ile tabia za Yesu zikuwe ndani yetu.
imico ya Yesu ibe muri twe.
Kama Yesu anasemaka vizuri, na sisi tuwe tuseme vizuri.
Yesu niba avuga neza, natwe tuje tuvuga neza.
Nabii anasema
Umuhanuzi aravuga,
eti wakati tunapokuja mbele zake,
iyo tuje imbere ye, imbere ya Yesu,
mbele ya Mungu, wakati tunakuja kwake ni kusema tukuwe wa baba wazuri,
ni ukugira yuko tube abapapa beza, abana beza,
watoto wazuri, wamama wazuri
abamama beza,
na wajirani wazuri,
kandi n'abo duturanye beza,
na tukuwe na wafanyakazi wazuri.
kandi n'abakora akazi neza.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Kwa hiyo Yesu alipomuona hana uzima wa milele,
Yesu amubonye nta bugingo buhoraho afite,
kwanza alimjaribu kitu kidogo, akamwambia unaziheshimu sheria? Akasema ndiyo.
yamugenzuye gakeya aramubwira, mbese amategeko yose urayumvira?
Naye akasema mimi naiheshimu.
Ndavuga ngo yego. Nawe aravuga yego ndayumvira.
Sasa kama unaiziheshimu,
None niba uyumvira,
kuko la pili, umekosewa kitu kimoja tu,
icya kabiri hari ikintu kimwe ubuze,
kitu kimoja.
ikintu kimwe.
Wapendwa, musisinzie, sitawakamata muda.
Bene data mwe gusinzira, ntabwo ndakererwa.
Na wakati alipo muuliza
Igihe yamubajije,
sasa, akamwambia kitu kimoja kenye kiligusa kuroho yake,
noneho ikintu kimwe cyakoze umutima we,
akagusa utajiri wake,
yakoze
kubukirebwe.
ku bukire bwe.
Na wakati alipogusa ile utajiri wake,
Igihe yakoze ku bukire bwe,
akamwambia uende uuze mali yako yote.
aramubwira genda ugurishe ibyo ufite byose, ubukire bwawe bwose.
Imagine, ujiulize mtu mwenye miaka karibu kama alikuwa na miaka 40
Wibaze niba yari afite imyaka 40 nangwa 50,
ama 50, sasa umwambie ile mali yenye alitafuta ile wakati yote
noneho umubwire ubwo bukire bwose yashatse muri iyo minsi yose,
uende uuzishe upatie ba maskini.
ngo genda ubugurishe, noneho ubuhereze abadafite amafeza nangwa abakene.
Sasa ujiulize ile wakati itakuwa namna gani?
None wibaze yakwiyumva ute?
Lakini alikuya amekuya kutafuta uzima wa milele.
Ariko yaraje kuronga ubugingo buhoraho.
Wapendwa, uzima wa milele usiulinganishe na mali.
Bene data, ubuzima buhoraho we kuzabwitiranya n'ubukire.
Mali inakwisha sawa jinsi unaonaka buchafu kumwili, unainawa inaisha.
Ubukire burahera nguko ureba umwanda ku maboko ukawukaraba ugahera.
Kwa hiyo usitegemee mali, usitegemee mali, ndukiringire ubukire,
Kuko ibyo ndukiringire ubukire,
kwa sababu ni ya muda kitambo sana,
kuko ubukire ni ubw'igihe gito cyane,
ni ya muda dakika chache,
amadakika makeya cyane.
kwa sababu Biblia inasema tuko sawa kama maua.
Kuko Bibiliya iravuze ngo tumeze nk'amawuwa.
Na mimi ginzi munaniona, munaweza munaniona nilikuwa nasimama,
Nanjye muri kundeba naba mbagaze
kumbe kwenye niko dakika chache munasikia seme nimeenda.
aho mbagaze, kumbe amadakika makeya cyane mukumva ngo nagiye.
Wapendwa,
Bakundwa,
Kenye mimi nawaambia mkuwe waaminifu kwa neno la Mungu.
Icyo nababwira, muzabe abizerwa ku majambo y'Imana.
Ikuwe namna gani, ikuwe shida,
Nubwo zaba ingorane,
ikuwe kifo, ikuwe magonjwa, isikutenganishe na Yesu.
urupfu nangwa uburwayi, bye kuzatuma ureka Imana.
Ninaombaga na mimi ninaomba Mungu, hata shida, magonjwa, matatizo isinitenganishe na wewe.
Nanjye ndasaba nanjye Imana, Mana, nubwo yaba ingorane, uburwayi nangwa icyo ari cyo cyose cye kuzatuma ngureka.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Sasa huyu kijana akakutana na Yesu,
None uyu musore asanga Yesu,
akamwambia wende uujishe mambo yako yote
aramubwira, genda ugurishe ubukire bwawe bwose
na unifuate, njoo unifuate.
kandi unkurikire, uze ungurikire.
Na pale Yesu angeiuzisha
Kandi iyo agurisha
angepata uzima wa milele.
yarari yakaronga ubugingo buhoraho.
Na ule kijana munaweza muona mu Luka
Uwo musore mwamureba muri Luka
16:19,
16:19.
ule mwenye alikutana na alikuwa pamoja na Lazaro, walikuwa naishi pamoja.
Uwo wari hamwe na Lazaro bari batuye hamwe,
Alikuwa na mali nyingi.
yari afite ubukire bwinshi cyane.
Na siku moja katika Biblia inasema,
Kandi umunsi umwe muri Bibiliya iravuze,
akasema eti nitabomoa ghala zangu
akavuga ngo ibigega byanje byose nzabishira hasi,
nijenge vya mupya vya kabambi sana,
kandi ngore ibindi bisha binini cyane.
kisha roho yangu takula
Noneho umutima wanjye uzajya
ufurahi, kwa sababu uko na mali mingi.
uzanezerwa kuko ufite ubukire bwinshi.
Lakini Biblia inaniambia akasahau kama
Ariko Bibiliya irambwira ko yibagirwe yuko
kuko maiti, lufu ikwe na mungojea.
rupfu ari kumurindira.
Kisha Biblia inasema mali yake wakati lufu iligonga
Bibiliya iravuze ubukire bwiwe igihe rupfu yakomanze ku muryango we.
mulango yake, je, ile utajiri wake utakula na nani?
Mbese ubwo bukire bwiwe ninde uzaburya?
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Mungu wetu anatufundisha njoo unifuate.
Imana yacu itwigisha ngwino ungurikire.
Kama nakuya hapa ni njoo unifuate mwenye alikuleta, Yesu,
Uje hano ngwino ungurikire, niwe wakuzanye hano,
ambaye ni Yesu.
ari we Yesu.
Yesu yuko anakuambia unifuate.
Yesu ari kukubwira ungurikire.
Na Paulo anasema eti mutie nyayo zenu
Na Paulo aravuze mugere ibirenge byanyu
mu nyayo zangu, ginzi na mimi minazitia mu nyayo za Yesu.
mu birenge byanje ngukundu nanjye nageze ibirenge byanje mu bya Yesu.
Ni kusema nini?
Ni ukuvuga gute?
Ginzi minatii Yesu,
Uko numvira Yesu,
ginzi mimi minajitahidi kufanya,
uko nanjye nigenzura cyane gukora,
na nyinyi muone jinsi mimi nafanyaka, mufanye vile vile.
namwe murebe uko ndi gukora, namwe mukora uco.
Kama Biblia inasema hata malaika wa mbinguni
Niba Bibiliya yavuga ari marayika, nubwo yaba ari marayika uvuye mu ijuru,
mwenye atasema tofauti na mimi Paulo ama wengine walisemaka,
azavuga ibyo njewe Paul ndababwiye nangwa ibyo abandi batababwiye,
ule mtu alaaniwe,
uwo muntu
avumwe.
avumwe.
Mutakewaambia vyenye hamkusikiaka mukinywa yetu tuko tunahubiri.
Umuntu uzababwira ibyo mutumvishe mu kanwa kacu tubabwiriza, bakundwa,
Wapendwa, mwenye atakwambia yenye iko tofauti na hii Biblia,
uzakubwira ibitari mw'iyi Bibiliya,
papa,
data,
Uangalie mzuri, uko munjia ya kuangamia.
Uzarebe neza uri mu nzira igana.
Ya kuangamia. Kwa hiyo kwa sababu hii njo niliwaambia njo dira yetu ama busole
Iyi niyo nababwiye ni ikidakurwa cyacu,
ambayo inatuongoza mbinguni.
niyo itujyana mu ijuru.
Mwenye atakwambia yenye tofauti na hii,
Uzakubwira atari ibyanditswe muno,
ule mtu papa
uwo muntu data
uende mbali.
uzaje kure.
Kuko watu wenyewe walikuyaka kunitembelea hapa, niliwaambia,
Hari abantu baje kundeba hano ndababwira,
wakanambia kwamba wanakuya kunihubiri.
bambwira yuko baje kumbwiriza.
Walipoenda kusoma Biblia,
Bagiye gusoma Bibiliya,
wakanisomea Biblia, nikamwambia unataka soma Biblia? Ndio. Asema okay, pale njoo penye niko.
ndababaza mwenda gusoma Bibiliya, nanjye ndavuga aho ni ho ndi.
Wakaenda soma, sema ni Biblia yenye inaitwa Mormon.
Bagenda gusoma Bibiliya ngo yitwa ngo Mormo.
Nikasema Biblia yenye inaitwa Mormon, asendi
Ndavuga Bibiliya yitwa Mormo ngo yego,
aseni ya nabii wetu na ngali kabisa ule Mormon.
ngo ni y'umuhanuzi wacu kandi yitwa ngo Mormo.
Nilipo wauliza sasa, mbona muko na chapa ya Yesu kumashati zenu?
Mbabajije none kubera iki mufite icyapa cya Yesu ku mashati yanyu?
Ase njo mwenye tunaamini.
Ngo natwe niwo twizeye.
Nikawauliza okay, mzuri sana.
Ndababaza ngo ni byiza cyane,
Mormon unaweza nionesha naye mu Biblia kama alikuwa mwanafunzi wa Yesu?
mbese wanyereka Mormo muri Bibiliya niba yarari umwigisha wa Yesu?
Wakaanza kuona yulu.
Batangira kureba hejuru.
Nikawambia okay, sawa. Sasa mnioneshe kwenye mnaaminia mu Biblia ya kweli, mu wanafunzi wa Yesu wenye walifuataka mafundisho yenu.
Ndababwira okay, sawa, noneho munyereke ukuntu mwizeye abigishwa ba Yesu bakurikiranye ibyigishwa byanyu.
Kati ya wanafunzi wa Yesu wenye wanabeba mafundisho yenu.
Munyereke ni abahe bigishwa ba Yesu bahuranye n'ibyigishwa byanyu.
Bakaona pembeni.
Bareba uruhande.
Nikawaambia sasa inawezekana mlipotea.
Ndababwira yuko mwabuze inzira,
Sasa ngoja mimi niwafundishe.
noneho reka nje mbigishe.
Si mnajua Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi?
Simuzi Yesu yari afite abigishwa bangahe?
Wakasema
Baravuga
12.
12.
Okay, sawa. Sasa mimi nataka waambia agano yenye Yesu aliwaambiaka.
Noneho nje nenda kubabwira isezerano Imana yababwiye, Yesu yababwiye.
Yesu aliwaambiaka. Nikawambia, nikaanzia pale kwenye Yesu alikuwa anawafundisha
Ndababwira, ndangira hahandi ho Yesu yabigishaga
na ginzi aliwaambia basifanye kitu chochote
n'ukuntu yababwiye be kuzakora ikintu cyose
kama Roho Mtakatifu hayawafikia.
Umwuka Wera atarabazira.
Nikawafikishia wakati Roho Mtakatifu alifika
Mbageza igihe cy'Umwuka Wera yaje,
na walikuwa wanaitika Petro,
kandi bemeraga Petero,
wakakutana kwenye Petro alifungula mulango ya ubatizo.
basanga aho Petero yafunguye urugi rwo kubatizwa.
Walistuka,
Barashituka.
Walikuwa nasema sisi nikawauliza sasa mlibatizwa mjina gani?
Ndababaza noneho ni murihe zina mwabatijwe?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera.
Nikawafasiria, waliposikia hiyo wakasema samahani,
Bumvishe ibyo baravuga mutubabarire, reka nze turagiye twumvishe ko
ngoja tunaenda tunasikia, kwa maana walikuwa wamesikia moti nanza washusha.
kuko bumvishe umuriro uri kubamanura hasi.
Na mama alikuwa hapa wakati
Kandi n'umudamu wanjye yari hano.
mimi nasoma Biblia nasema amina.
Igihe nsomye Bibiliya ngavuga amen,
Naye anasema amina.
n'umudamu wanjye akavuga amen.
Wakati walisikia hivyo
Bumvishe uco
Wakatafuta kimbia.
Bashaka kwiruka.
Nikasema samahani wandugu wapendwa, mlikuya kunitembelea, ngoja kwanza tuongee kabisa, mnihurumie tuongee.
Ndababwira: bene data, mwaje kundeba, mube muretse, mube muretse, mumbabarire tuganire.
Kabisa tutaongeaka siku ingine, tutakamata simu yako.
Ngo tuzaganira undi munsi,
Hakuna, tuongee di, mnihurumie.
turajana nimero yawe, mutubabarire.
Mlikuya kunitembelea, samahani.
Mwaje kundeba, tubabarire.
Sasa njo maana wapendwa, inafaa kujua
Noneho nicyo gituma bakundwa,
imani ya kweli.
ni ukumenya
Imani ya kweli inafaa kujua imani ya kweli, ukwizera kwiza,
kwizera kwiza,
imani yenye inaambatana na Biblia.
kwizera kujanye na Bibiliya.
Kama ile imani haiambatane na Biblia,
Ko kwizera kutajanye na Bibiliya,
utupe pembeni.
uzayishire uruhande.
Tunaamini kwamba Yesu atakuja.
Twizera yuko Yesu azaza,
Tunaamini kwamba Yesu atabebaka mutu mutakatifu.
twizera yuko Yesu azajana umuntu ukijijwe,
Hapana. Mutu mutakatifu wera, mutakatifu mwenye hana takataka.
umuntu wera. Amen. Umuntu wera udafite umwanda.
Ndio maana tunapiganisha mwenye ni musherati hatafika mbinguni.
Nico gituma buri munsi tuvuga yuko usambana atazagera mu ijuru.
Aba banani ba homosexuali habataenda mbinguni,
Abagabo ku bagabo basohozanye ntabwo bazagera mu ijuru,
na wanawake kwa wanawake hawaende mbinguni,
n'abagore ku bagore ntabwo bazagera mu ijuru,
na wanawake wenyewe wanatawala wanaume hawaingie mbinguni.
n'abagore bafata umwanzuro ku bagabo babo ntabwo bazagera mu ijuru, gutegeka abagabo babo.
Kutegeka. Na wanaume wenye wanajifanya sawa wanawake. Unajua kama hapa Amerika wanawake wanajifanya sawa wanawake,
N'abagabo bigira nk'abagore. Murabizi ko hano mw'iki gihugu hari abagabo bigira nk'abagore,
na wao hawaingie mbinguni.
nabo ntabwo bazashika mu ijuru.
Wenye wapendwa, njo maana
Bakundwa, nicyo gituma
imani njo ingine bikufundishaka.
kwizera kurabikwigisha.
Imani njo yenye iliachaka Ibrahimu
Kwizera yatumye Aburahamu
anavumilia miaka
yihangana imyaka ku isezerano Imana yamubwiye.
ku ahadi yenye Mungu alimwambia. Kama hauna imani,
Udafite kwizera,
mara na mara utafanya vyenye unapenda, vyenye hii mwili napenda.
kenshi na kenshi uzakora ibyo ushaka, ibyo umubiri ushaka.
Kama mwili nakwambia seme, unajua
Umubiri ukakubwira: urabizi,
sisukumie kukapombe,
reka twinywere ukayoga.
pombe ikisha ingia mkichwa,
Inzoga yakwinjira mu mutwe,
ewana, susitafutie kama mwanamke kamalaya moya hivi,
sha wakwishakira akagore, wakwishakira indaya,
kwa sababu hauna imani.
kuko udafite kwizera.
Lakini kama uko na Yesu ndani ya roho yako,
Ariko iyo ufite Yesu mu mutima wawe,
wapendwa, mimi nakwambia kama ile wazo inakuya,
bakundwa, ndakubwira ko ibyo bitekerezo bije,
unasemaka shindwa mjina la Yesu.
uravugaga ngo tsindwa mu izina rya Yesu.
Na wakati unaona wanawake au wanawake wenyewe wanavala uchi mbarabara,
Igihe uraba aba bagore bambaye ubusa mu barabara,
unaona roho inakwambia geuza macho yako,
umutima ukakubwira: gerura amaso yawe ku ruhande, gerura amaso yawe ku ruhande,
geuza macho yako, kwa sababu mule ndani muko Yesu, muko Mungu.
kuko mu mutima wawe hari Imana.
Lakini kama hamuna Mungu, macho yako itaendelea kuangalia
Ariko iyo hatari Imana, amaso yawe azakomeza gutumbira,
na itatuma kutransmeta.
kandi izajana aho mu mutwe.
Transmeta itatuma kuroho.
None aho mu mutwe hazajana ku mutima.
Roho sasa itafanya mipango
Noneho umutima uzakora imipango, kandi izafata n'imyanzuro.
na madesizio. Unaona?
Muraraba.
Lakini wakati unageuza macho yako,
Ariko igihe uhinduye amaso yawe,
Kwa sababu katika Biblia inasema eti ugeuze macho yangu isiangalie mabaya.
Kuko muri Bibiliya iravuze ngo hindura amaso yanjye atareba ibibi.
Bwana apewe sifa. Mungu apewe sifa sana.
Imana ihabwe icyubahiro cyane.
Akupatie macho mazuri.
Aguhereza amaso meza.
Batoto ya Mungu bako na macho mazuri.
Abana b'Imana bafise amaso meza.
Wakati wanaona vitu vibaya wanageuza.
Igihe barebye ibintu bibi bareba uruhande.
Wakati wanasikia vitu mchafu wanatosha,
Igihe bumvishe ibintu biri umwanda bareba uruhande.
wanakata, wakati wanataka sema vitu mubaya,
Igihe benda kuvuga ibintu bibi,
roho inamwambia funga kinywa.
umutima uramubwira funga akanwa.
Kwa sababu Biblia inasema mbele useme kitu, ulimi yako igeuze mara 7.
Kuko Bibiliya iravuze mbere y'uko uvuga ikintu uzabarure ururimi rwawe indwi.
Naona tunaweza malizia hapa labuda juu mimi naona kanisa lote wamoya wengi walishasinzia.
Ndareba benshi benshi basinziye, twenda gukomeza.
Labuda tunaweza maliza.
Ahari twakomeza
Tunaweza maliza kumaliza.
Kurangiza.
Kwa sababu wapendwa, mimi nawaambia,
Abakundwa, ndababwira,
wakati unakuja muibada ujue kenye kimekuleta.
iyo uje mu rusengero uba uzi ikikuzanye, menya ikikuzanye.
Ujue kenye kinakuleta. Ninawaambia ya kwamba
Ndababwira yuko
maisha yetu iko na ukomo.
ubuzima bwacu bufite aho buzahera.
Na tena vyenye uko nafanya hivi, hii foto Yesu ataikuonyesha siku moya.
Kandi ibi byose by'uri gukora, umunsi umwe Yesu
Kwereka siku moya.
azabikwereka.
Na ginzi tuko hapa,
Kandi uko turi hano
mnajua kama tutamaliza, wakati tutamaliza
murabizi, niturangiza
kuko ujuzi yenye iko.
hari ubumenyi buhari.
Wakati tulikusanyikia hapa, watu wanakuya wanafanya chuma inaonyesha jinsi tulikuwa tunakusanyika.
Iyo twateranye hano hari abandi bantu
Kuko chuma yenye wanaweza leta hapa,
hari icyuma bazana hano
inaangalia, ina picha ginzi, inatia video ginzi tulikuwa tunakusanyika.
igashiraho video ukuntu twari turi guterana hano.
Mnaona?
Mbese murareba.
Mnazania Mungu sasa
None Imana yo
bale wenye bako na ile akili.
babandi bafite ubwo bwenge.
Mnazania Mungu ye peke hana ile video yenu ginzi muko muna bamoya banasinzia, unaona kichwa lisha kigeuza, kinywa lisha fungula.
None muri gutekereza yuko
Mnazania Mungu ni mjinga?
Imana yo idafite ubwo bumenyi ugasinzira, azakwereka,
Atakuonesha, utajionaka wazee.
uzireba wa zero.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Ndio maana
Nicyo gituma
kumwamini, wapendwa,
kumwizera bakundwa
haiko kusema niko na miaka 10
ntabwo ari ukuvuga mfite imyaka 10 cyangwa uriya afite
ama ule iko na miaka 70 njo mwenye naweza. Hapana, kila mtu ataulizwa vyake.
imyaka 70. Oya, buri muntu azabazwa ibyiwe.
Njoo unifuate.
Ngwino ungurikire.
Wengi hawako wanapenda njoo unifuate
Benshi ntabwo bakunda iryo jambo ngwino ungurikire,
kwa sababu tabia zao hazikutane na tabia za ule.
kuko ibyo bakora ntabwo ari byo uriya akora.
Kwa sababu tuko tunazungumzia huyu kijana
Kuko turi kuvuga ko uyu musore
wakati alipokuwa ngali mzima
igihe yari ari mu mubiri
alikuwa bien, alikuwa na kazi mzuri.
yari ameze neza, yari afise akazi keza.
Biblia inatuambia alikuwa mkubwa,
Bibiliya iratubwira yuko yari ari umuntu mukuru,
lakini alikosewa na kitu kimoja.
ariko ikintu kimwe yari abuze,
Na mimi njo kenye niko natafuta asubuhi ya leo, na njo kenye uko natafuta leo, ni uzima wa milele.
nanje nicyo ndi gushaka muri iki gitondo, icyo uri gushaka none ni ubugingo buhoraho.
Na ye ule kijana akakutana na uzima wa milele,
Kandi uwo musore yasanze ubugingo buhoraho arabwanga,
akabukatala mumacho yake,
kandi mu maso ye,
na njo nanyi Na wenyewe uko nasinzia uko na ikatala.
Namwe muri gusinzira muri kubwanga.
Siku moja utamuonaka.
Umunsi umwe uzabureba.
Mungu wetu akuepushe, akusaidie,
Imana yacu igufashe
ikuepushe na ile.
kandi ibijane kure nawe.
Mungu anisaidie na mimi.
Imana imfashe nanje.
Sasa ule kijana uzima wa milele akaikatala,
Noneho uwo musore yanga ubuzima buhoraho
akatala kwa sababu alikuwa na mali mingi.
kuko yari afise ubukire bwinshi.
Na we uko na mali mingi, uko na busingizi mingi,
Nawe ufise ubukire bwinshi, uri gusinzira cyane, ufite ibitekerezo byinshi,
uko na mawazo mingi, lisha hauyavileta kwa Yesu. Biujishe kwa Yesu asubuhi ya leo.
ntabwo urabizana kwa Yesu, bigurishe kwa Yesu muri iki gitondo.
Kama huyabiujisha kwa Yesu,
Utarabigurisha kwa Yesu,
uko na katala, lakini vitakushusha kuzimu.
uri kwanga ariko bizakumanura ikuzimu.
Uko na katala kusema ile mipango yako yenye uko nayo mbaya, mawazo mabaya,
Uri kwanga ibyo byose by'ufite ibitekerezo bibi, ubizane kwa Yesu, ubigurishe,
ubilete kwa Yesu, ubiujishe, biujishe, tia kutiketi, utie babiuze,
bigurishe, ubishire kuri tiketi babigure,
upokee uzima wa milele.
wakire ubugingo buhoraho.
Yesu alipomkutana
Yesu amusanze,
aliona ule kijana alikuwa anasema kweli, lakini akakataa uzima wa milele.
yasanze uwo musore ari kuvugisha ukuri, ariko yanga ubugingo buhoraho.
Mungu wetu akusaidie, Mungu anisaidie.
Imana yacu idufashe, nanjye imfashe.
Sasa asubuhi, ilikuwa asubuhi, mnajua alikuwa na pamoja hajali wa maskini,
None hari mu gitondo, ntabwo yitaga ku bakene.
na Lazaro alikuwa pembeni yake
Na Lazaro yari ku ruhande rwe,
anasumbuka na magonjwa,
yari afite uburwayi bumumejeje nabi,
alikuwa vidonda vinajaa mwili yake,
ibisebe umubiri wose,
hakukuwa na chakula.
ntabwo yari afite ibyo kurya.
Oh Mungu,
Oh man,
kukuwa na mali iko tofauti na kukuwa na Yesu.
kugira ubukire bitandukanye no kugira Yesu.
Unaweza kuwa hauna chakula, hauna vazi,
Waba udafite ibyo kurya, udafite ibyo kwambara, ariko ufite Yesu mu mutima wawe.
lakini uko na Yesu moyoni mwako. Ile ni furaha tele,
Ubwo ni umunezero kubera ko
kwa sababu ni musafari yako utaendaka salama.
mu rugendo rwawe uzagenda amahoro.
Njoo unifuate.
Ngwino ungurikire.
Akamkataa ule kijana, ule kijana akakataa, njoo unifuate.
Noneho uwo musore yanga ngwino ungurikire.
Sasa Lazaro wakati alikuwa pembeni yake akamdharau,
None Lazaro ari uruhande rwe,
hakumjali.
ntabwo yamwitagaho.
Lazaro akakufa,
Lazaro arapfa,
akapelekwa kifuani mwa Ibrahimu.
ajanwa mu gituza cya Ibrahimu.
Alipokufa, wapendwa,
Noneho igihe yapfuye, bene data,
furaha ya waamini ni kwamba
kwishima kw'abizera nuko
haiko kusema utazikiwa magari 1000 zinakufuata, bongo ile,
ntabwo ari ukubwira yuko ngo uzagenda ku mva yawe amamodoka menshi yagukurikiye, ntabwo ari ibyo.
au watakuombea, bongo ile.
Nangwa bazagusabira, oya, ni ukubesha.
Ama wale Wakatolika wanasema eti mutapana pesa fulani
Abagatolika baravuga ngo muzatanga amafaranga runaka
atoke muhadese
ngo ave ikuzimu
aende mupurigatoire.
ngo agende ahezwa.
Bongo ile haikuwake, ile haikuwake, haimo.
Uko ni ukubesha, ntabwo ibyo bibaho, ntabwo ibyo bibaho.
Ile njo yenye Katoliki iliingizaka mu mafikiri ya batu kuwapoteza.
Ibyo ni byo abagatolika bashize mu ntekerezo z'abantu kugira babajane kure.
Kwa hiyo sasa ule kijana kashuka kuzimu, yeye alipokufa hakujua maisha yake kama itakuwa namna gani.
None uwo musore amanuka ikuzimu igihe yapfuye, ntabwo yari azi ko
Ubugingo we.
amaisha ye azamera ute.
Ile asubuhi Alishuka kuzimu.
Icyo gitondo yamanutse ikuzimu.
Alipokufa hakujua siku yenye atakufaka.
None igihe yapfuye ntabwo yari azi umunsi azapfa.
Wapendwa, hatujue siku zetu.
Bakundwa, ntabwo tuzi iminsi yacu.
Unaweza jisikia uko mzima, uko kijana, uko unakoma, uko mzima mwili,
Wakwiyumva uri muzima mu mubiri, uri umusore,
lakini unagonjwa kidogo tu, naenda hospitali,
ariko ukagwara gake bakakujyana mu bitaro ngo umuntu yagiye.
waliokwenda. Nilikuwa nagonjwa pamoja na wengine kabisa, unaona wamoja sijue.
Nari ndwaye n'abandi ukabona abandi ntabwo mbizi.
Ninakwambia anakuja iko mzima, iko anasema, mudakika chache wanamuingiza vyuma.
None ndakubwira akaza ari muzima, ari kuvuga, mu madakika makeya ibyuma bakamwinjisha, ndi kumva hano,
Alikuwa anasema munisaidie hapa, niko nasikia, niko naumia, lakini mguse hapa
mukore hano,
na hapa kuko kuna luma.
n'ahari kuryana, madakika makeya agasinzira ngo yabiye.
Dakika chache analala yeye. Oh, waliokwenda. Dakika chache hatuko kitu,
Amadakika makeya ntabwo turi ikintu.
ingawa uko najiona kama uko kitu,
Nubwo waba uri kwireba yuko uri ikintu runaka, n'uyu mubiri ukawuhereza ibyo ishaka, umunsi umwe uzakwihakana.
na hii mwili unaipatia yenye napenda, siku moja itakukana. Hii mwili ipatie Yesu,
Uyu mubiri uhereze Yesu,
uisurutishe kutumika vyenye Yesu anapenda.
wigendeshe gukora ibyo Yesu ashaka,
Pasipo ile itakukana siku moya.
atari uco izakwihakana umunsi umwe.
Sasa huyu kijana naye
Noneho uyu musore nawe
alijiona kuzimu.
yirebye ikuzimu,
Alipoona kaona Lazaro mwenye alikuwa anadharau
arebye areba Lazaro we yasuzuguraga
iko mu utukufu.
ari mu bwiza.
Mungu atusaidie wapendwa, matendo yetu inatufuata.
Imana idufashe bakundwa, ibikorwa byacu biradukurikira.
Watoto wapendwa,
Bana bakundwa,
na washauria
inama nabagira,
neno la Mungu mulitie mbele.
ijambo ry'Imana uzayishire imbere.
Mimi nakwambia chenye unaparulia njo chenye kitakomala.
Ndakubwira yuko cyose ushira imbere nicyo kizakura.
Bamoya bako banaparulia saa hii niko nabambia bako banaparulia, bako banaparulia, bako naparulia busingizi
Bamwe bari gushira hamwe gusinzira, kubagarira gusinzira,
kubagalira. Bako banaparulia busingizi, bengine mawazo sijue, bako hapa,
bari kubagarira gusinzira, abandi intekerezo sinzi bari hano,
kuko mwili iko hapa, lakini iko ingine iko roho iko mstati fulani,
umubiri uraha, ariko umutima uri muri indi state,
ama iko Afrika,
nangwa umutima uri Afurika,
labda uko ku masomo ama kukazi.
nangwa ku masomo, nangwa ku kazi.
Maana gani yengine zikuleta mbele za Mungu na hautamfuata?
Kubera iki waza imbere y'Imana kandi we kumukurikira?
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Ujana usikudanganye, ujana usikudanganye,
Ubusore bwe ukubesha,
kwa sababu uko na muda.
kuko ufite igihe.
Igihe. Katika Mhubiri anasema 12,
Mubwiriza 12 aravuga yuko,
ngoja tupime kusoma labda
reka nze tuhasome.
Mhubiri 12,
Mubwiriza 12,
12 mstari wa kwanza, msikie giza anasema:
Mubwiriza 12 umurongo wa mbere, mwumve ko avuga.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema, mimi sina furaha katika hiyo. Unasikia?
Uri kumva?
Anasema umukumbuke Mungu siku za ujana wako.
Aravuga uzibuke Imana mu gihe cy'ubusore bwawe.
Wa vijana mwenye nabii anatuambia
Abasore, umuhanuzi aratubwira,
aseme wengi wenye wanamwendea Mungu
benshi baja kuri Yesu, ku Mana,
banamuitika tangia miaka ya kuzaliwa mpaka miaka 21.
bamwemera bavutse kugera ku myaka 21.
Mwaka ya kuzaliwa mpaka 21.
Bavutse kugera ku mwaka 21.
86% wale njo wenyewe wanaitika Mungu kwa ile miaka
Kandi ni bake cyane bemera Imana kw'iyo myaka.
ni wa 86%
86% ku ijana nibo bemera Imana mw'iyo myaka.
ujana. Na kwingine miaka
Kandi iyindi myaka
aseme roho yako inakuwa ilishakuwa kauka, hawezi itika Mungu,
ngo umutima wawe uba warumye kandi ute ntabwo wakwemera Imana,
kwa sababu ile miaka wakati ungali katika ujana
kuko igihe uri mu busore
njo unapata kupata madesizio, kupata mipango.
niho wakora,
Unaweza panga mipango yako inawezekana.
niho wapanga imigambi yawe kandi igakunda.
Njo unaonaka na mtoto wakati angali mwa ile miaka ya ujana,
Kandi ureba umwana akiri umusore,
unaanza unasikia mtoto anasema mie ndakuwaka chauffeur,
kumva umwana avuze ngo nje nzaba shoferi,
mie ndakuwaka pilote,
ngo nje nzatembeza indege,
mimi nitakuwaka siyuwe daktari.
ngo nje nzaba umudogiteri.
Inatokanaka na mwa ile miaka,
Bijana no mw'iyo myaka,
na ile miaka njoo wakati unasikia
kandi iyo myaka niho wumvaga
mtu anasema mimi nasikia kama napenda Mungu.
umuntu akavuga nje numva nkunda Imana.
Wakati wengine mama naenda kanisani anasema mimi napenda kusema nende mukanisa.
Igihe umumama agiye ku rusengero akavuga nje numva nagenda mu rusengero,
Mtoto anasema mimi naweza penda niende pamoja na mama mukanisa,
ukumva umwana aravuze numva najana na mama ku rusengero,
kwa sababu kuko kitu yenye iko ndani kuna mwambia seme uende kukanisa.
kuko hari ikintu kiri muri we kimubwira ngo genda ku itorero.
Wapendwa watoto, wakati munakuwa na mashauri ya watu, watoto wabaya,
Bakundwa, abana, igihe mufise inama z'abana babi,
mara na mara watoto wanapotoka.
kenshi na kenshi abana ntabwo basanga inzira yabo.
Wakati mzazi alimfundisha hii, unashituka mtoto iko anafanya vyenyeko tofauti na vyenye ulimfundisha.
Igihe umubyeyi yamwigishije guca, ukabona umwana ari gukora ibyo umubyeyi atamwigishije.
Kwa hiyo njo yenye Biblia iko nasema njoo unifuate.
Kubw'ibyo Bibiliya iratubwira ngwino ungurikire,
Unafuasa nani? Mzazi?
ariko ukurikirana nande? Umubyeyi.
Kuko wazazi wenye banakuwa unasikiaka
Hari ababyeyi wumva
mzazi alikuwaka kwa mfano mulozi,
umubyeyi yari ari umurozi,
na musika yake anakuwa mulozi, ubie kianaka anakuwa mulozi.
n'umukobwa we akaba umurozi nangwa umuhungu.
Juu alifuasa nini?
Yakurikije iki?
Tabia ya mama ama ya baba.
Ibyo mama wiwe nangwa papa wiwe yakoraga.
Unaona baba iko anaenda kwa mfano sio vyenye iko anafanya munyumba,
Ukabona papa hari ibyo ari gukora mu nzu,
unaona na kiana naye iko anafuata vyenye baba yake anasema iko anafanya.
ukabona n'umuhungu ari gukurikirana n'ibyo papa wiwe ari gukora.
Unaona baba anaenda kucho
Ukabona papa agiye kwihagarika,
kama ni kijana naye ataona jinsi baba iko anafanya choo,
ari umuhungu arareba ukuntu papa wiwe ari kwihagarika,
naye atajifunza tabia ya baba yake.
nawe ariga imico ya se wiwe.
Ndio maana wakati tunakuja hapa kukanisa tuko na baba ni Huyu njoo, huyu mwenyewe anatufundisha
Nico gituma igihe tuje hano ku itorero Dufite data uyu uri kutwigisha
eti njoo unifuate na mimi.
ngo ngwino unkurikire nanje.
Fuata tabia ya Yesu.
Kurikira imico ya Yesu.
Dunia hii iko na ma-influence mingi,
Iyi si ifite byinshi yakwigisha,
inakokota.
irakurura.
Wapendwa, kama hauna Yesu
Bakundwa, udafise Yesu,
kwa leo, zambi ziko zinatembea mubaya sana.
mw'iyi minsi ibyaha biri gutembera nabi cyane.
Nawambia zambi muhospitali,
Ndababwira, ibyaha mu bitaro,
siyuwe mumahoteli, munjia, mumakanisa,
sinzi mu za hoteli, mu nzira, mu matorero,
kumasomo.
mbese ku masomo.
Zambi ni hapa ziko hatari sana.
Hano ibyaha birarenze cyane.
Na ndio maana Sodomu na Gomora
Nicyo gituma Sodomu na Gomora
Mungu aliipiga kwa sababu
Imana yarayikubise, kuko
zambi zilipita kipimo.
ibyaha byari birenze urugero.
Watoto hawakufuata hata mashauri,
Abana ntabwo bumvaga inama,
walikuwa nafuata mashauri ya bale ba gay, bale ba homosexuality.
bumvaga inama z'abo bagabo basozana nangwa abagore ku bagore,
Hawakuwa wanahangaika juu ya wanamke na wanaume.
ntabwo babyitagaho.
Walikuwa wanaume kwa wanaume.
Abagabo ku bagabo,
Unakutana mtoto anakuwa na tabia yenye mzazi wewe hauna.
ugasanga umwana afite imico udafite wowe umubyeyi wiwe.
Unanungunika muroho, unakosa cha kufanya.
None ukiyumva nabi mu mutima, ukabura icyo ukora,
Unazania seme Mungu, huyu mtoto nifanye namna gani?
none ugatekereza: Mana, uyu mwana nakora iki?
Lakini mimi nawaambia kila mtu atauchukua mzigo wake.
Ariko ndababwira, buri muntu azafata umuzigo wiwe.
Mtoto hatatetea baba,
Umwana ntabwo azavugira umubyeyi,
na baba hatatetea mtoto ile siku.
na papa ntabwo azavugira umwana.
Na mimi nakumbuka
Kandi nibuka
ule tajiri alipofika kule kuzimu,
igihe wa mukire ageze iyo ikuzimu,
hakukumbuka ile mayoneze yenye alikuwa anakula kwa meza yake,
ntabwo yibutse ya mayoneze yaryaga ku meza ye,
ama ile manguo ya heshima yenye alikuwa anavala,
nangwa iyo myambaro y'igiciro yambaraga,
ama zile magari zenye alikuwa anatembea nazo, ile maua yenye ilikuwa munyumba yake,
nangwa amamodoka yatemberaga nayo, nangwa ayo mawuwa yari ari mu nzu ye,
ile nyumba ya mzuri ya kupambiwa mzuri.
iyo nzu myiza ipange neza.
Wanawake alikuwa anajua kila mwanamke labuda,
Yari azi buri mugore ngo ku rugero,
lakini kule kuzimu alipofika kule alishangaa, alizania, alishituka.
ariko ageze ikuzimu yarashitutse.
Usishitukake baba,
We kuzashituka papa, mushiki wanje we kuzashituka, mwene data we kuzashituka.
dada usishitukake, ndugu usishitukake, uendake fasi penye kuzuri.
Uzagende ahantu heza.
Ule tajiri alipofika pale akainua kwa uchungu mwingi.
Uwo mukire ageze aho ahindura amaso ababaye cyane.
Alikuwa na kule kuzimu hakuna furaha.
Ikuzimu nta munezero uriyo.
Akaona Lazaro kule, akaona ule si ule mwenye nilikuwa na dharau, ule Lazaro pembeni ya kwangu,
Areba Lazaro, Lazaro wa wundi twaturanaga niwe nasuzuguraga, nuriya
ni ule yai iko mkifua cha Ibrahimu.
ari mu gituza cya Aburahamu.
Ibrahimu iko na mufariji.
Aburahamu ari kumubwira:
Hapa hakuna huzuni tena, hakuna magonjwa tena, hapa hakuna kulia tena, hapa hakuna kukosa chakula tena, hapa hakuna huzuni tena.
Hano nta burwayi buriho, hano ndakurira, hano ndakubura ibiryo, hano mbese ndakwifuza cyane, byose byo wabonye mbese birarangiye.
Vile vyote vyenye ulipataka vimekwisha, upumuzike. Alikuwa na Iko nafarijiwa huko mbinguni, huko paradiso
Bari bari kumubwira amajambo meza cyane iyo paradizo, iyo paradizo.
ya kumufariji. Unaona? Na wakati sasa alipoona
Murareba. None igihe yarebye
akasema, Baba Ibrahimu.
aravuga, data Iburahimu.
Ibrahimu hakumkatala kama alikuwa mtoto wake.
Iburahimu ntabwo yanze ko yari umwana we.
Unajua mtoto mwenye alikushindaka kama nakuwa mumateso,
Murabizi, umwana wakunaniye nubwo yaba ari gutaka,
hautaona seme juu bako wanamupiga iko muprison, bako wanamupiga viboka, seme utaenda simama seme hapana, utasema nilikushauriaka,
ntabwo wareba ko bari kumukubita ari mu prison ngo noneho oya, nakugiriye inama waranze,
ulikatalaka, fuata sasa vyenye ulifuataka.
noneho kurikira ibyo wakurikiye.
Sasa alipomuona naye akamuita Baba Ibrahimu.
Noneho amurebye nawe amwakura data Aburahamu,
Ndiye akasema, mtoto wangu.
amubwira ngo yego mwana wanjye.
Usome katika Biblia itawaambia hivyo.
Soma muri Bibiliya irakubwira guco.
Eti kumbuka ulikuwa na mema,
Ibuka wari ufite bwiza,
lakini Lazaro haukumjali,
ariko Lazaro ntabwo wamwitagaho,
lakini hapa anafarijika,
ariko hano ari muri bwiza, ari guhumurizwa.
alikuhumurizwa,
Amen.
lakini wewe unateseka.
Ariko wowe uri guteseka.
Akasema mtume labuda atie taki mai kukidole, mai kukidole atie kuulimi wangu.
Aravuga ngo mwoherereje nubwo yashira amazi ku rutoki ashire ku rurimi rwanjye.
Akasema haviwezi wezekana.
Aravuga ngo ntabwo byashoboka.
Kule kuzima hakuna furaha.
Hariya ikuzimu nta munezero ubayo,
Papa alikuwa anaungua sana, moto ilikuwa inamuunguza. Aseme moto kwa sababu moto na yenye haizimikake.
mbese ngo ni umuriro utazima.
Alikuwa na washwa na moto yenye haizimikake kule kuzimu.
Uwo muriro utazima wari uri kumwatsa.
Kwa hiyo Ibrahimu akamwambia haviwezekane, kuko shimo yenye natutenga
Ubwibyo Ibrahimu aramubwira ntabwo byashoboka, hari icyobo kinini cyane kiri hagati yacu,
ikitutana, na pasipo ile
atari ucyo
haviwezi wezekana.
ntabwo byashoboka.
Basi mtume kudunia
Noneho mwoherereze ku isi.
kuko bafrere bangu benye habaamini nabo bako na mali,
Mfite abavandimwe nabo bafite ubukire ntabwo bizeye,
nabo bako sawa mie.
nabo bameze nganje.
Wapendwa, hata huko hata mwenye alikufaka unamuona
Bakundwa, nubwo n'uwapfuye igihe wamureba,
kusema ase utaamini Mungu iko,
nubwo wavuga ngo uzizera yuko Imana iriho, ntabwo wakwizera.
hautaamini. Eti labda wakiona mmoja wa wenye walikufa anafufuka wataamini.
Ngo ahari babonye uzutse wapfuye ngo bakwizera,
Bongo ile.
ni ukubabesha.
Ibrahimu akamwambia kuko Musa na manabii
Ibrahimu aramubwira hari Moyize n'abandi ba profeti,
na wengine wanabii wako,
hari n'abandi ba profeti bariho,
nao kama hawafuate watakuya hapa.
nabo nibatazabizera bazaza hano.
Nabii mkiingereza, prophet mkiingereza ni mhubiri.
Ngo mbese uwo prophet mu ruzungu bamwita umubwiriza.
Wakisema prophet mkizungu, mkiingereza ni nabii, ni mhubiri.
Ngo prophet mu ruzungu ngo ni umubwiriza.
Sasa wasiposikiza wahubiri wengine,
Ngo ni batazumva abo babwiriza abandi,
nabo batakuya pale.
nabo bazazaho.
Wapendwa,
Bakundwa, ndababwira yuko mwe kuza murareba
ninawaambia kwamba msikuwe munaona wingi wa kanisa
amateraniro ari menshi, abantu ari benshi,
ama udogo yenye muko.
nangwa ubuke guca ko muri
Mungu haangali yake wingi,
Imana ntabwo ireba ubwinshi bw'abantu,
inaangalia karoho.
ireba imitima, umutima.
Unaweza ona kusanyiko la kabambi watu karibu elfu ngapi,
Wareba mbese urusengero rurimo abantu barenga ibihumbi,
lakini unakutana labuda
ahari ugasanga harimo ahari
watu watatu wenye Mungu anahesabia tu.
abantu batatu Imana ibara gusa.
Unaweza shituka
Mbese washituka kureba Sodomu na Gomora Imana yavanyemo abantu batatu gusa.
kuona Sodomu na Gomora Mungu alitosha watu watatu tu. Unaona, ilikuwa mavile sawa, mavile mbili, ilikuwa vile mbili za kabambe sana.
Ukareba zari imirwa, imidugudu ibiri minini cyane.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Kuna wengi
Hari benshi
wanaohesabu kanisa kubwa,
babara urusengero runini cyane,
lakini Mungu haone ile majengo, na japo ni ya mzuri, ni ya bien, mimi naipenda,
ariko Imana ntabwo ireba izo nyubako. Ni byiza nanjye ndabikunda, ariko
lakini hekalu ya mzuri ni roho.
urusengero rwiza ni umutima.
Yesu, mupatie roho yako asubuhi ya leo.
Yesu muhereze umutima wawe muri iki gitondo.
Usiku wake siku moya sawa ule tajiri,
We kuzaba umunsi umwe
sawa ule tajiri.
nga wa mukire.
Usizarau, njoo unifuate.
We gusuzugura, ngwino ngurikire.
Upende usipopenda,
Ukunde ntabwo udakunze,
hii mwili ni ya bure na kesho itaisha.
uyu mubiri ni uw'ubusa, n'ejo izashira.
Usipoipatia Yesu,
Utayihereje Yesu,
unaitumia kwa mambo ya mabaya,
ukayikoresha ku bintu bibi,
utajiona kule kwenye ule tajiri iko analia mpaka leo,
uzibona aho wa mukire ari kurira, nanone acyarira, nanone acyarira bakundwa.
na leo angana analia. Wapendwa, oh Yesu, unikumbuke na mimi.
Oh Yesu, nanjye unyibuke, nanjye
Mungu awasaidie, Mungu anisaidie na mimi.
Imana ibafashe, nanjye Imana imfashe.
Siku moya
Umunsi umwe
ushionake kule
uzireba
kule kwa Baba, kule kuparadiso, kama nakuja atunyakuwe,
iriya kwa data muri paradiso, aje azatujane,
kwa sababu atanyakuaka watakatifu tu,
azazamura abera gusa, kuko igihe tugeze imbere ye ni ukwipanga, ni ukwipanga,
abera tu, kwa sababu wakati tunafika mbele za Mungu ni kujipanga, tunakuya kujipanga. Kwa mfano, kwa sababu tuko na kanzu.
kuko dufite umwenda.
Wakati tunafika mkanisa tuko na kanzu yetu yenye tunakuyajipanga.
Igihe tugeze mu itorero dufite umwenda.
Ile kanzu njo nakuyaka labuda kuliingia uchafu
Uwo mwenda niba wagiyeho umwanda
ama haiya kuenea.
nangwa ntabwo urakwenera,
Njo maana tunakuyaka mbele ya mkanisa.
nicyo gituma tuzaga mu itorero.
Wakati unasikia neno la Mungu,
Igihe wumvishe ijambo ry'Imana,
Mkristo wakati anasikia neno la Mungu mwenye iko mtoto ya Mungu, mimi nawaambia alama ya kwanza,
umukristo igihe yumvishe ijambo ry'Imana, uri umwana w'Imana, ndababwira ikimenyetso cya mbere,
kama ulikuwa unafanya vyenye neno la Mungu lilipiga,
niba wakoraga byo ijambo ry'Imana yakubise,
unaviachaka.
urabireka.
Ile njo alama kama uko mtoto wa Mungu.
Cyo ni ikimenyetso cyo uri umwana w'Imana.
Roho kwanza inaanza kukushitaki,
Umutima kwanza urakurega,
na roho inapokushitaki
umutima wakurega
unaviacha, uko na baraka,
urabireka, ufite urahiriwe,
kwa sababu unaonaka basherati
kuko urebaga abasambana.
hawezi kusema seme nilienda sherati, nilienda shituka nikasharati.
Ntabwo yavuga ngo nashidutse ndi gusambana, oya oya.
Bongo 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 bongo. Mungu atusaidie sana,
Imana idufashe cyane,
kwa sababu kila kitu inapangiwa.
kuko buri kintu kirapangwa.
Unaongea kwa sababu niliwaambiaka kwamba hizi ama
Narababwiye ko ibi byo kwiyumva bitanu,
ngingo zitano
ingingo zitanu zo kwiyumva
zenye tuko nazo, shetani anaweza kuzitumia
zo dufise, Satani yazikoresha, n'Imana ikazikoresha.
na Mungu anazitumiaka. Na tuko na hizi za Kiroho tano.
Kandi dufise n'ingingo zo mu mwuka itanu.
Zile hizi nazo zinakupatia fursa ya kuitika Mungu ama kumkataa Mungu.
Izo ngingo nazo ziguhereza imbaraga zo kwemera Imana nangwa zo kuyanga.
Kwa mfano, ngoja nikupatie mfano kidogo.
Kanze mbahereze urugero rukeye.
Mtu ni msherati,
Umuntu arasambana,
kinywa inazungumuza,
ariko uyu munwa uravuga,
macho kwanza ilimutuma,
amaso yamutumye, yarabye, yavuze,
iliona, alisema, akatuma kwa nafsi,
noneho yohereza ubugingo, yohereza umutima, kuko ubugingo bufise ikintu kimwe gusa,
kwa roho, kuroho, kwa sababu nafsi iko na vitu kimoja tu, Mungu ama shetani.
Imana nangwa Satani.
Sasa kama
Noneho niba
ulizungumuza na mtu ukaruhusu mtu akakwambia vitu ya ovyo ovyo,
wavuganye n'umuntu ukamwemera akakubwira ibintu bitari iby'ingenzi,
vinaingia mroho,
bigenda mu mutima,
munapanga.
mugapanga.
Usionake msherati aseme oh, tulishituka tulianguka.
We kuzareba umuntu usambana akubwira ngo twajidutse, oya, baganiye,
Hapana, balizungumuza, bagapanga, wakati balipanga wakadeside
barapanga, igihe bapanze, noneho bafata umwanzuro.
umwanzuro. Unaona,
Muraraba,
njo maana zambi natokanaka na kitu yenyeko ndani,
nico gituma icyaha gituruka mu mutima w'umuntu,
mule ndani, na inaachaka mutu hata wakati uko muibada mumakusanyiko unasinzia kwa sababu zambi iko ndani.
kandi kireka igihe uri mu rusengero sinzira, kuko icyaha kiri muri wowe.
Mimi nawaambia kweli, kama Yesu iko ndani
Ndababwira ukuri, Imana iri hagati ndani mu mutima.
atakuchunga. Biblia inasema Mungu akikuwa ndani mwetu na kitu kibaya hakitaingia.
Bibiliya iravuze Imana iri muri two, n'ikintu cyanduye ndago cinjira.
Unaona?
Amen. Murareba,
Hawezi lakini shetani wakati iko ndani,
ariko iyo Satani ari ndani mu mutima,
na kitu ya shetani wakati kinakuya
n'ikintu cya Satani igihe kije
kinaingia, kwa sababu Biblia inasema urefu unaita urefu wengine.
kirinjira, kuko Bibiliya iravuze uburebure bwakura ubundi burebure.
Asubuhi ya leo Mungu awabariki,
Iki gitondo Imana ibahire,
anisaidie na nyinyi awasaidie,
imfashe namwe ibafashe,
tukuwe na mwisho mzuri.
tugire iherezo nziza.
Wapendwa, hata vikuwe namna gani ukunapenda Yesu,
Bakundwa, nubwo byagenda gute,
ukumpende Yesu.
uzaje ukunda Imana.
Kuko watoto wenye kuja mukanisa
Hari abana kuza mu itorero
wanapenda vitu ya kupendeza kuliko Mungu.
bakunda ibintu bibashimisha kuruta ibishimisha Imana.
Muwaambie watoto muepuke kitu ya kukupendezesha, cha kupendeza kuliko Mungu.
Mubabwire bana, muzaje kure y'ikintu kigushimisha kuruta Imana.
Ile Biblia ile kenye umependa kuliko Mungu, ile ndio Mungu wako.
Icyo kintu ukunze kuruta Imana, uwo niyo Mana yawe.
Na utakapokufa na utakapotoka katika mwili au ukiwa ndani ya shida,
Kandi igihe uzapfa, kandi igihe uzava mu mubiri, nangwa
katika shida ingorane, ile kitu njo yenye utaitisha useme kusaidie.
uri mu ngorane, icyo kintu nicyo uzahamagara kugira kigufashe.
Mungu wetu awabarikie sana.
Imana yacu ibahire cyane.
Niruhusu niombe ombi ya kumaliza.
Mundeke nsenge isengero ryo gusoza.
Ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Mungu wetu leo, ahimidiwe Bwana wa mabwana, Wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna wengine kama wewe. Baba yetu uliye juu mbinguni,
Data uri mu ijuru,
tulipoanza tulianza mjina la Yesu Kristo.
Twatangiye mu izina rya Yesu Kristo,
Tunapofikisha saa hii ya kumaliza, tunamaliza mjina lako tena.
turarangije tena mu izina rya Yesu Kristo.
Tunaomba roho zetu uzipatie kushika maneno yako Baba.
Dusaba imitima yacu ifashe kugira ishire mu bikorwa amajambo yawe Data.
Utulindie usalama wa mioyo na miili yetu.
Urinde imitima yacu n'ubugingo bwacu,
Ubariki kila mmoja wetu mwenye amesikia hii neno,
uhire buri muntu wese wumvishe iri jambo,
mwenye Baba hata hakujali umusaidie Baba.
nubwo yaba atakwitaho Data umufashe.
Ninajua kama shetani anatupiganisha
Ndabizi ko Satani aturwanya,
na unajua kama njoo adui yetu.
kandi urabizi niwe adui wacu.
Baba, utupatie nguvu,
Data uduhereze imbaraga,
upatie kumushinda.
uduhereze kumunesha.
Atakuya munjia mingi.
Azaza mu nzira nyinshi.
Baba, utusaidie.
Data udufashe.
Hatuna uwezo Baba,
Ntabwo dushobora,
mimi nami sina uwezo, lakini na hawa wote wenye niko nao wote hawana uwezo.
nanjye ntabwo nshobora, ariko aba bantu bose bo mfise bo turi kumwe nabo ntabwo bashobora.
Uwezo ni wako Baba.
Ushobora ni wowe Data.
Tunaomba uwezo wa kutoka mbinguni,
Turasaba ubushobozi buva mu ijuru,
njo wenye utupatie nguvu za kupata kupigana na mwovu shetani.
uduhereze imbaraga zo kurwanya Satani.
Tunapomaliza tunataka ondoka.
Turangije twenda kugenda,
Najua kama hapa nje tutakumbana na vita mingi,
ndabizi yuko hanze turahurira n'ingwano nyinshi,
lakini tunaomba msaada kutoka mbinguni.
ariko dusaba ubufasha buva mu ijuru.
Baba, usituachilie, usituachilie Baba, ninakuomba utusaidie Baba, tunakuomba
Data we kuturekura, we kuturekura Data, ndabigusaba. Data we udufashe, turagusaba.
kwenye tunakukoseaka utusamehe,
Aho tutakumvira utubabarire,
utupatie nguvu Baba.
duhereze imbaraga Data.
Kila mmoja wetu mwenye iko na shida hapa
Buri umwe muri twe ufite ingorane hano umufashe Data.
umsaidie Baba. Mwenye ni mgonjwa,
Uwaba arwaye
mwenye mkunyumba iko na shida fulani,
mu nzu, yaba afite ingorane runaka,
mimi sizijue, wewe unazijua.
nje ntabwo nzizi ariko wowe urazizi.
Baba yangu, umujie msaada.
Data wanje umufashe.
Na mimi niko na shida mingi,
Nanje mfite ingorane nyinshi cyane
kwa sababu ningali mwa hii mwili,
kuko ndacyari mw'uyu mubiri, umfashe Data.
unisaidie Baba. Na mwenye ametusikia
N'uwaba yatwumvishe yaba afite ikibazo,
na iko na shida, naomba Baba mujie msaada.
nawe umufashe Data, ndabigusabye.
Kuna wajawazito,
Hari abafite inda,
kuna wagonjwa,
hari abarwayi,
kuna wenye wamekosa chakula.
hari ababuze ibyo kurya.
Baba, uwajalie neema yako.
Data ubafashe mu buntu bwawe.
Ninaomba Baba, tunapoondoka hapa, ufundishe kila mmoja wetu
Ndasabye Data, tuva hano wigishe buri umwe wacu
zaidi ya jinsi niliweza kusema,
biruta nk'ukuntu navuze,
na Roho Mtakatifu afasirie
kandi n'Umwuka Wera yigishe
vyenye nilisema tofauti na vyenye unapenda, unisamehe,
ibyo navuze udashaka umbabarire,
visingie mroho ya watoto yako.
byo kwinjira mu mutima y'abana bawe.
Ubariki kila mmoja wetu,
Uhire buri umwe wacu
akamate msimamo na apige vita yenye iko mzuri.
afate umwanzuro kandi azaneshe urugamba rwiza.
Mungu tusaidie, Ubariki sote na Baraka mwenyewe nataka kamata safari,
Dufashe, Kandi twese uduhire na Baraka yenda gufata urugendo,
utaenda pamoja naye
uragendana nawe,
na kurudi utarudi naye na mama
yazagaruka uzagarukana nawe na mama,
na wapendwa wenyewe wanataka rudia nyumbani, na utawalinda katika barabara.
n'abakundwa benda kugenda imuhira uzaba urabarinda mu barabara.
Vyote vyenye wanaweza kumba nayo Baba, uwasaidie, uwe msaada wa karibu.
Byose byose bahura Data uzabe imfashanyo yo hafi.
Ubariki familia ya brother Dismas
Uhire umuryango wa mwene data Dismas
na binti zake na kijana wake.
n'abakobwa be n'uyu musore.
Sote Baba yangu uendelee kutufunga pamoja kwa kifungo cha upendo.
Twese ukomeze kuduhuza mu rukundo,
Zaidi ya yote tukitazamia kuja kwako.
kenshi na kenshi turi kureba kuza kwawe.
Asante Baba, naamini ya kwamba utavifanya
Urakoze Data, nizera yuko urabikora
na utaendelea kutuponya na magonjwa
kandi urakomeza kudukiza uburwayi
na udhaifu wetu, endelee kuubeba jinsi uliubeba pale kumsalaba Kalvari.
n'intege nke zacu ukomeze kuziheka nk'ukuntu wazihetse hajya kuri Kalivari.
Ubariki sote mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba na shukuru.
Uduhire twese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ndabisaba, amen.
Amen. Mutashinda na amani ya Bwana
Muririrwa n'amahoro y'Imana kandi n'Imana ibahire cyane.
na Mungu awabariki sana. Asante.
Murakoze.